Naam, karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kilimanjaro Fish Farm. Leo tuko na somo lingine hapa. Ni somo ambalo linahusu vifo vya samaki ndani ya mabwawa yetu ambayo tunawafuga. Unaweza ukawa umepanda samaki wako wakakua wakafika muda fulani, basi wakaanza kufa mmoja mmoja au wakafa wote kwa pamoja. Kwa hiyo katika hili somo tutajifunza kuweza kujua nini hasa husababisha vifo vya samaki na namna gani ambavyo tunaweza tukafanya ili kuepukana na hizi changamoto za vifo vya samaki. Kama ndio mara yako ya kwanza kufungua chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe katika hii chaneli yetu ili uweze kupata mafunzo mengine. Lakini pia tuna masomo mengi, yani tuna mafunzo mengi sana. Tuna somo la oxygen, hewa kwa maana ya mbinu za kuongeza hewa ndani ya maji, lakini pia tuna elimu ya chakula katika hii chaneli yetu. Tumefundisha maji kwa ujumla tuyajue yakoje. Kwa hiyo kama utahitaji mafunzo mengine, basi ukiingia katika chaneli yetu ya Kilimanjaro Fish Farm unaweza ukapata haya masomo. Sasa hebu tuangalie vyanzo mbalimbali ambavyo vinaweza vikapelekea vifo vya samaki katika miradi yetu hii, hususan katika mabwawa ambayo tumekuwa tukiwafuga samaki wetu. Sababu ziko nyingi, lakini hapa nitazitaja tu ambazo ni chache, lakini ndizo sababu kubwa hasa hupelekea vifo. Sababu ya kwanza ni kukosa hewa, na ya pili ni sumu ndani ya maji. Lakini sababu nyingine ni kuacha kula kwa samaki, na sababu nyingine tena ni majeraha kwa hao samaki. Sasa hebu tuchambue sababu moja moja. Tunapozungumzia swala la kukosa hewa, tunamaanisha kwamba samaki wanahitaji hewa nyingi ili waweze kukua vizuri. Sasa katika mradi wako, jinsi ambavyo unawafuga, ikiwa samaki wako watakosa hewa ya kutosha, wanaweza wakafa aidha mmoja mmoja au wanaweza wakafa wote. Na hii ni pale ambapo utakapoanza kuona maji yako yamechafuka kupita kiasi. Tumefundisha katika somo linalohusu maji. Maji yanapokuwa tayari yameshaanza kuwa na kijani kilichozidi, yakawa mazito kutokana aidha na mabaki ya vyakula au kutokana na kinyesi ambacho wanajisaidia humo humo, basi huenda hewa ikakosekana kwa wingi. Ile hewa ambayo inatakiwa ili wao waweze kuishi, basi ikishapungua kwa kiasi kikubwa hupelekea vifo vya samaki. Kwa hiyo nini unaweza ukakifanya ili kuongeza hewa au kupunguza hivyo vifo? Cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kupunguza maji na kuweka maji mapya ili samaki wapate hewa ya kutosha. Lakini njia nyingine ni ya kufunga mitambo hii ya kuongeza oxygen, hizi aerators. Ziko aina nyingi sana za aerators ambazo unaweza ukafunga. Sisi wenyewe pia ni wataalam, tunatengeneza na pia tunafunga. Lakini wanaweza pia wakakosa hewa kulingana na idadi ambayo umezidisha. Kwa mfano, watu wanaofuga samaki wanaozaliana, unaweza ukaagiza vifaranga, kwa bahati mbaya mtaalamu akakuletea samaki wanaozaliana na wewe umeagiza vifaranga monosex, wale wasiozaliana. Kwa hiyo ukishapanda vifaranga wanaozaliana, kaa ukijua kwamba kadiri wanavyopanuka wao na kadiri wanavyozaliana, maanake idadi ya samaki inaongezeka na wale wa mwanzo nao wanakuwa wakubwa. Kwa hiyo kiwango cha hewa ambacho ulikuwa umekadiria au kilichotakiwa kiwepo kwa ajili ya idadi ile ya mwanzo kinakuwa hakitoshi kwa sababu wameshakuwa wengi. Kama vile wewe unaishi kwenye chumba kimoja peke yako, baadaye ukaongezeka, ukaoa, mkazaa na watoto, mkaishi humo humo ndani mpaka mmefika watu 10 ndani ya chumba kimoja, maanake hewa nayo inakuwa ndogo. Kwa hiyo Samaki kadiri wanavyozaliana ndivyo kiwango cha hewa nacho kinakuwa kidogo na hupelekea vifo vya samaki. Lakini kukua kwa samaki, unaweza ukawa kweli umeletewa vifaranga 1000 monosex. Wakiwa wadogo huwezi kuona changamoto yoyote ya hewa, lakini kadiri wanavyoendelea kukua ndivyo uhitaji wa hewa nao unakuwepo, unakuwa mkubwa. Samaki wakishafika miezi 3 wanakuwa wametanuka, wanakula kwa spidi, lakini nao wanakuwa kwa spidi. Hapo kiwango cha hewa nacho kinahitajika kiwe kikubwa ili kiendane na ukubwa wa samaki jinsi wanavyokuwa wenyewe. Kwa hiyo kama ukiona samaki wako wameanza kufa kwenye bwawa lako, basi kaa ukijua kwamba moja kati ya sababu inaweza ikawa imewaletea hivyo vifo ni pamoja na kukosa hewa. Tunakwenda sababu ya pili ambayo nimeisema ni sumu ndani ya maji. Kwa nini tunasema sumu ndani ya maji? Kwanza, kiwango tu cha amonia kikizidi ndani ya yale maji kutokana na kinyesi chao hupelekea sumu ambayo huenda ikaanza kuwaua. Lakini sababu zingine ni pamoja na wewe mwenyewe kujenga mazoea ya kushikashika yale maji ambayo tayari unafugia samaki. Yaani unaweza ukaja tu ukashika mikono ukanawa, bahati mbaya mikono yako inaweza ikawa ilishika sumu, basi utawaua samaki wako wewe mwenyewe kwa mikono yako. Lakini kingine ni pamoja na sumu inayotokana na chakula kilicho expire. Unaweza ukawa umenunua chakula dukani kikawa kimeshapita muda wake, basi ukiwalisha wale samaki ni rahisi wao kuweza kuvimbiwa kwa sababu huenda digestion isifanyike kwa wakati. Yaani mmeng'enyo wa chakula ukachelewa na samaki wakavimbiwa, baadaye wakafa. Wanaweza wakafa mmoja au wawili au wote kwa ujumla, kwa sababu hata kama kime expire sio chote kikawa na madhara, lakini unaweza ukakuta samaki wawili, watatu, wanne, 10 wamekufa kutokana na hicho chakula. Sababu nyingine ni pamoja na kulisha viporo. Kuna watu ambao bado wanafuga kienyeji, kwa hiyo yale mabaki mabaki ya vyakula, ugali nini, mtu anakuambia mimi nawapaga wapaga tu viporo. Kwa hiyo nayo pia inaweza ikachangia kwa asilimia kubwa tu, kwa sababu kila kitu ambacho sio active, yani maana yake sio chakula ambacho kipo hai, kiporo, kuna uwezekano mkubwa digestion ikachelewa kufanyika na samaki wakafa. Sababu nyingine ni pamoja na kuwalisha kupitiliza kiasi. Hii ni kwa upande wa vifaranga. Vifaranga wakilishwa chakula kupita kiasi huenda wakafa. Huwa inatokea mara kadhaa tu, mara nyingi. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika, vifaranga vyangu mbona vimekufa. Kulisha kupita kiasi, kwa sababu wakiwa wadogo wanapenda kula sana na wanapenda sana kula protini. Sasa ikiwa utawalisha chakula kupita kiasi, yani umewalisha wamemaliza, umewalisha tena, umewalisha tena, wanavimbiwa, yani wanakula wanavimbiwa. Hata si binadamu, unaweza ukala chakula kitamu ukawa tu muda wote unataka ule tu, unataka ule, matokeo yake unakuja kuvimbiwa. Kwa hiyo hii ipo pia kwa samaki, wakila kupita kiasi wanavimbiwa. Lakini sababu nyingine ni pamoja na kuacha kula kwa samaki. Samaki wanaweza wakafika hatua wakagoma kula. Sasa hebu tuangalie sababu zinazosababisha samaki wagome kula ni nini? Moja kati ya sababu kubwa ni pamoja na stress. Hii ni kwa wote, kambale na sato. Lakini kambale wanaathiriwa sana na stress. Stress zinasababishwa na mambo mengi. Kwa mfano, kuwashikashika tu nako ni kuwapa stress. Kitendo cha kuwavuavua, kuwarudisha rudisha mara kwa mara, unawashikashika, basi unaweza ukawapa stress. Kwa mfano, tunapokuwa tunasoti samaki wetu kama kambale, siku ya kwanza huwa wanagoma kula. Kwa hiyo ili uweze kuwarudisha katika mfumo waweze kula, unaweza ukachukua hata uduvi ukarusha juu, wakaanza kupokea pokea, siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu wakaendelea kula kama kawaida.
Kwa hiyo ikiwa una tabia ya kuwashikashika mara kwa mara, hata sato, kuwapa disturbance katika mazingira yao ambayo wanaishi, unaweza ukapelekea wao wakagoma, yani ikafika hatua hata ukirusha chakula hawataki kwenda kula kabisa. Na nini kinatokea? Ni vifo, kwa sababu wakikosa kula wanaweza wakala kitu kingine chochote, au wanaweza wakaanza kung'atana wao kwa wao, kwa mfano kambale wakaanza kupeana majeraha na baadaye wakaanza kufa. Lakini kingine ambacho hupelekea vifo ni kuhusiana na ishu ya baridi, baridi kali. Wakati mwingine kwenye baridi kali samaki huwa hawapendi kula, yani wanapoteza hamu ya kula kutokana na damu yao jinsi ilivyo, tofauti na sisi. Sisi kukiwa na baridi ndo tunapenda kula, wao kukiwa na baridi basi ulaji wao pia unapungua. Ni kama mifugo mingine tu, kama kuku pia. Kwa hiyo wakiacha kula kwa muda mrefu inaweza ikawaathiri na baadaye huenda samaki wakaanza kufa mmoja mmoja. Jambo lingine ni pamoja na majeraha. Hii ni kwa upande wa kambale, hata sato pia wakipata majeraha ya aina yoyote, yani kwa maana ya michubuko. Na wakati mwingine huwa inatokea vifaranga vikishafikishwa katika bwawa, kama bwawa halikurutubika vizuri, huenda baadhi ya samaki wakapata michubuko. Au kambale wakati unawasafirisha, basi wale ambao waliopata majeraha kwa maana michubuko wana asilimia kubwa sana za kufa, kwa sababu kwanza hawatakula kwa sababu ya yale majeraha yao, lakini pili watapata disturbance kubwa sana kutoka kwa wenzao, kwa sababu kambale wao kiasili ni carnivorous, ni viumbe wanaokula viumbe wenzao. Kwa hiyo anapoona jeraha kwa mwenzake ni kama vile fisi au mbwa mwitu, shaona jeraha basi wanajua ni mlo, kwa hiyo wanaweza wakamshambulia mpaka wakamla. Halikadhalika kwa sato, akishakuwa na jeraha basi huyo haponi, lazima baadaye anaweza akafa. Ziko sababu nyingi tu ambazo zinasababisha samaki waweze kufa, lakini sisi Kilimanjaro Fish Farm tumekueleza hizo sababu ambazo unaweza ukazifanyia kazi ili kuunusuru mradi wako. Tunaendelea kutoa elimu kwa njia ya WhatsApp kwa watu walio mbali, japokuwa kuna gharama kidogo ya kuchangia. Halikadhalika tunafundisha elimu ya utengenezaji wa chakula cha samaki.
Ya, hiki hapa.
Ila pia sisi tunauza vifaranga bora wanaokuwa vizuri pamoja na kufunga vifaa vya kuongeza oxygen kwenye mabwawa. Ukihitaji kutengenezewa bwawa lolote, tunaweza tukafika site kwako na tukakushauri na baadaye tukakutengenezea. Lakini pia tunasimamia miradi ya samaki yote kwa ujumla, kuanzia ujenzi wa hayo mabwawa ya kufugia samaki ya aina zote, na vile vile tunakupandia vifaranga sisi wenyewe, na kisha tunakupa elimu kuhusu lishe ya hao samaki, na baada ya hapo tunakushauri uwe unawapima kila wanapomaliza mwezi mmoja, na baada ya hapo unatupa sisi matokeo, na tunaendelea kukusimamia mpaka mwisho wa mradi wako hadi pale utakapovuna, kwa sababu pia sisi ni wateja wa hao samaki wako, kwa maana ukivuna una uwezo wa kutuuzia sisi tukawanunua moja kwa moja. Na hata wale wanaohitaji elimu ya utotoleshaji wa vifaranga vya samaki, sisi tunafundisha ili wakati mwingine basi uweze mwenyewe kuanza kujitotoleshea, hususani kwa wale ambao wanafuga samaki wengi.
Unaona sasa ninachokifanya. Endelea. Rudisha nyuma kidogo.
Itakuwa ufike mahali na we pia uanze kuwa na vifaranga vyako. Karibu sana tukuhudumie katika ofisi zetu zilizoko Kibaha Pwani, lakini pia katika ofisi zetu zilizoko Kilimanjaro. Na kama bado ulikuwa hujasubscribe channel yetu, basi unaweza ukasubscribe ili uweze kujifunza na kupata masomo mengine.